Wanaitaka serikali na idara za usalama kuimarisha usalama katika eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Wakazi hao wameilaumu idara ya usalama kwa kulegeza kamba, huku wakidai kuwa katika kipindi cha miezi 2 mifugo wao wamekuwa wakiibiwa bila kupatikana wala kukamatwa kwa washukiwa. Sasa wanaitaka idara ya polisi kufanya uchunguzi ili kukabiliana na wezi hawa wa mifugo.
Tuko na huzuni sana. Mama yetu ameibiwa ng'ombe mbili, hana kitu ya kukamua sasa. Hiyo ng'ombe alikuwa anauza maziwa, ananunua dawa ya presha. Sasa hana mbele wala nyuma, ni mama mjane, hana usaidizi wowote.
Huku tumehangaishwa sana sana na wezi wa ng'ombe. Ukitazama hapa, hii ni ng'ombe za mama mjane, shosho mjane, zimechinjwa usiku wa kuamkia leo. Ukiangalia ni hizi ng'ombe zilikuwa zinatarajia, alikuwa anatarajia ndio hope yake kabisa ya maisha. Sasa tungeomba serikali yetu ya Kenya, at least watusaidie hii wizi ikome. Kila siku unasikia wezi wamejaa, kila siku ni mbuzi, kuna siku ingine wamechinja punda. Sasa leo hii wamechinja hizi ng'ombe mbili za mama mjane. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ingilie. Ukienda kwa hili police station iko hapa karibu, kumejaa hapo OB za kuomba tushughulikiwe. Kila siku mtu akiibiwa anakimbia pale. Sasa ndio diposa tunaona hapa tuandamane, at least tuone kama serikali itasikia kilio chetu.